Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Jamii ya Waislamu leo imesherehekea sikukuu ya Eid kuadhimisha mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan uliodumu siku 30. Katika kipindi hiki Waislamu hujiepusha na masuala yanayoweza kuwatia katika dhambi. Viongozi wa kisiasa waliojumuika na Waislamu katika maeneo mbalimbali nchini katika sherehe hizo ambazo kwa kawaida hufanywa majira ya asubuhi.
Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ni furaha kubwa kwa mujtamaa wetu wa Kiislamu, hususan Idi hii ambayo kwamba leo tumeswali. Mimi naweza kusema ya kwamba ni historia katika mji huu wetu wa Mokowe, na lengo kuu la kuswali kwa pamoja, tukiangalia environment yetu, tukiangalia society yetu na mujtamaa wetu kwa ujumla, uangalie barobaro namna walivyo, na barobaro hawa barobaro ndio walengwa kila pahali, kwa sababu lau barobaro watashika misimamo ya dini kisawasawa, billahi alaikum, nawaambia ya kwamba umma huu wa Kiislamu, bali mji wetu huu wa Mokowe utakuwa unanawiri.
Funzo kubwa sana ni baada ya kwamba tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tulivyoambiwa na ustadhi hapa, mabarobaro wamejumuika kwa wingi sana katika kufanya khairat, katika kuswali, katika kusoma Qur'ani. Basi hii isiwe ndiyo mwanzo kwamba Ramadhani imekwisha, Mungu hakuna tena. Mungu yuko mpaka mwisho wa dunia.
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ameeleza kuwa anaunga mkono mikakati ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya tathmini ya mali kwa maafisa wa serikali kama mbinu moja ya kupambana na ufisadi. Hata hivyo, Duale amesema si haki kwa jamii au dini kulengwa kwa jumla kuhusiana na ufisadi au biashara haramu.
Hata ule office messenger wa serikali lazima awajibike na awe tayari kusema ya kwamba hii mali yako naye ameipata kivipi. Sisi Waislamu, dini yetu is a religion that abhors corruption, is a religion that does not accept illegal accumulation of wealth. Ndio sisi tunaambiwa hata kwenda hija ni lazima uhakikishe ya kwamba hiyo pesa unaenda kuitumia hija, hiyo pesa ambayo unalisha watoto wako iwe ni pesa ambaye ni jasho lako. So we will stand. And secondly, I think I want to say that tukipigana na ufisadi na tukipigana na maovu, kila jamii iko na wale watu wabaya. Tunataka vile vitengo za serikali itafute wale ambaye wana hatia, wale wako na maovu. And you don't condemn and profile a community.